MAISHA NI MATOKEO YA IMANI ULIO NAYO. Yakobo alisema, nionyeshe imani yako bila matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. So kumbe imani inazalisha matendo. Imani inazalisha mustakabali wa maisha. Imani inazalisha kesho. Ukitaka kumbadilisha mtu, usimbadilishe mavazi, badilishie imani. Faith. Faith. MAISHA NI MATOKEO YA IMANI. MAISHA NI MATOKEO YA IMANI. Matendo yanaamuliwa na imani. When their faith has changed, then a man can change. Imani ya mtu ikibadilika, maisha ya mtu yamebadilika. Ndio maana maandiko yanatuambia, anasema kwamba mwenye haki wangu hataishi kwa haki yake. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Watu wanaweza wakaogopa kwamba utaanguka, lakini kama una imani ya kuanguka, haitatokea kama walivyoona, itatokea kama ulivyoona. Vinginevyo tungekuwa tunaishi maisha ya watu. Usipoishi kwa imani, pastor, utaishi maisha ya watu. Maisha ya watu wanavyokuona, maisha ya watu wanavyokuchukulia. But faith helps you to live your own life. Thank you, Holy Spirit. Imani inakusaidia kuyaishi maisha yako mwenyewe. So kinachoendelea kwenye maisha yako is faith determined. Kinaamuliwa na imani. Imani yako inaamua maisha yako. Kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 4, Ibrania 10:38, anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake, na moyo wake kusitasita sitamfurahia. Na kwenye kitabu cha Warumi 4 mstari wa 20 asema Ibrahimu alipoiona ahadi ya Bwana hakusitasita kwa kutoamini. Anasema lakini akiiona ahadi ya Mungu asema hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Imani inakutia nguvu. Unataka uishi maisha bora zaidi, jenga imani ya kuishi maisha bora. Your life is faith determined. Matendo yako dada ni matokeo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya imani. Ni imani ndio unasema kwamba ni kila vizuri sitajenga. Imani unajua. Na mwisho wa siku utakula vizuri na utajenga. Na mwingine ana imani atakula vizuri na kujenga atajenga. Imani. Imani is a mystery. Faith is a mystery. Imani ni kitu cha maajabu, is a mystic. Unaishia kuwa kama imani yako. Unaishia kuzungumza sawa na imani yako. Nilikwambia hivi, bila kujali watu wanakuamini, kama hujiamini, then walichokuamini kwa habari yako is fake. Pamoja kwamba kuna imani za watu juu yako, build faith on yourself. Mnisikia ninachosema? Ni vizuri kumwamini Mungu, ni vizuri kuamini watu, lakini pia ni vizuri zaidi kujiamini pia. Kwa sababu bila kujali Mungu anakuaminije, kama hujiamini hutafanya chochote. Bila kujali watu wanakuaminije, kama wewe mwenyewe hujiamini, then wanachokuaminia watu sio kitu. Change your faith to change your expectations. Badilisha imani yako kubadilisha matarajio yako. Badilisha imani yako kubadilisha kinachoendelea. Now, unapaswa kujenga imani juu ya mafanikio ya kifedha. Kuna Watu wengi leo kwenye Ukristo they don't believe, hawaamini kabisa kwamba wao wanaweza kufanikiwa. Nasikiliza, kama kuna mambo hayatokei maishani mwako, usimlaumu mtu, laumu imani. Kama kuna vitu haviendi, usilaumu mfumo, laumu imani. Imani ina nguvu ya kuoverride mfumo, ina nguvu ya kupambana na mifumo. Imani ina nguvu ya kwenda even against the laws. Imani inapofanya kazi, moto utawaka lakini hautaunguza. Asema kwa imani walizima miali ya moto. Sio walizima moto kazimika, maandiko yanasema walizima makali ya upanga, sio upanga, makali ya upanga, makali ya moto. Yaani kwamba moto unawaka lakini nguvu ya kuunguza juu yao hauna. Faith, imani inaweza katoa. Sikiliza, principle ya simba mwenye njaa ni kushika na kula, but sio wakati imani inafanya kazi. Imani inapofanya kazi, simba na njaa lakini hana hamu ya kula. Moto unawaka lakini moto hauna nguvu ya kuunguza. Asema je, tukatupa watu watatu kwenye tanuru la moto? Mbona hawa watu nawaona kwanza wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, alafu kuna mtu wa nne, na sura ya yule mtu wa nne ni kama sura ya mwana wa Mungu. Imani inaletaga vitu visivyo vya kawaida kwenye maisha yako. Imani inaleta sura za watu wasio wa kawaida. Imani, na ndio maana mtu akiamini ndani, mimi nasaidiwa na Bwana, Mungu atakusaidia. Lakini ukiamini ndani, mimi nasaidiwaga na mjomba, mjomba asipokuwepo wewe huna msaada. Pokea neema kuamini mwezi huu. So amini katika mafanikio ya kifedha. Maisha unayoishi leo yanategemea imani ulio nayo juu ya hayo maisha. Imani ulio nayo. Kutoa unakotoa leo kunategemea imani ulio nayo juu ya kutoa. Kwenye Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7 asema twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Maisha ni zao la imani. Hatuenendi kwa uchumi wa taifa, hatuenendi kwa mshahara, hatuishi kwa kufuata uchumi wa taifa, hatuishi kwa kufuata mshahara tulio nao, hatuishi kwa kufuata mazingira. Tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa imani. Na mafanikio ni matokeo ya imani, kwa sababu baraka hupokelewa kwa imani. Kwenye kitabu cha Mithali 10:22 asema ni baraka ya Bwana ndiyo inayotajirisha. Baraka ndiyo inayotajirisha. Na baraka ni matokeo ya imani. Wagalatia 3:14 anasema kwamba ili baraka ya Ibrahim iwajilie mataifa kwa njia ya imani. Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sikiliza hili my friend. Kwa nini watu wengi wamefeli kwenye maisha? Ni kwa sababu ya faith deficiency. Mungu hana upendeleo. Nisomaje andiko siku nyingi na nikaogopa. Mungu hana upendeleo. Alafu nikasoma tafsiri nyingine nikaona kwamba andiko linasema hivi, Mungu haogopi mtu. Mungu haogopi mtu. Kwamba kwa sababu mtoto wa mwisho, kwa hiyo Mungu Kwenye ulimwengu wa roho hakuna cha mtoto wa mwisho, hamna cha mtoto wa kwanza. Yeyote ambaye anajibidisha mbele zake anapata mema. Kaini aliishi maisha yake, alidhani kwamba kwa sababu mtoto wa kwanza hata akimpelekea tu vimazao vya nchi Mungu atamkubalia kwa sababu yeye ni lango, yeye ni lango. Mambo atafanikiwa tu. Mungu akamwambia ukifanya mema hutapata kibali. Mbona naona uso wako umekunjamana hivi? Ukitenda mema, sikiliza, Mungu angalii ulizaliwa juma ngapi.
Mungu angalii ulizaliwa tarehe ngapi. Ulimwengu wa roho hauangalii muda kiwalisi. Ulimwengu wa roho hautumii tarehe, hautumii kalenda. Ndio maana anasema siku moja kwa Mungu ni kama siku elfu, na siku moja kwa Mungu ni kama siku elfu ni kama siku moja. So, Mungu angalii ulizaliwa lini, Mungu angalii wewe ni nani, anaangalia imani yako. Aliona imani ya mkoma akasema iwe kwako sawa sawa na imani yako. So Mungu hata akiona imani ya mtoto na asione imani ya mzazi, atauheshimu mtoto, atamwacha mzazi. You respect, God respects faith. Mungu haogopi mtu, anachoogopa ni imani peke yake. So tuna baraka ni matokeo ya imani.